वादा अपना तोड़ेंगे,
Okay.
एक दूजे का साथ कभी ना छोड़ेंगे। अपना तो सदियों जन्मों का नाता है, जान से जान को कौन जुदा कर पाता है। तेरे सिवा
Hatimaye na sasa ni katika sehemu ya 244 ya Love and Secret, yani 244 ya mapenzi na siri. Hii sauti ya The Viper Mapi DJ wa Magic Voice, the Supernatural Voice, Voice of Africa, the Voice Killer, the King himself, the King of Voice. Nambari yangu ya kibiashara, nambari yangu ya kibusiness, nambari yangu ya bahati, kodi ya maisha ikiwa ni 0713098636. Nitafute kwa business nyingine kutokea MVC Magic Voice Crew.
भी ना वादा अपना तोड़े,
Basi nikuchukue na nikupeleke moja kwa moja hadi katika sehemu ya 244 ya Love and Secret, yani 244 ya mapenzi na siri. Hii ni sauti ya The Viper Mapi DJ wa Magic Voice, the Supernatural Voice. Tunasema kwamba mwaka huu mambo yako mule mule, yani ni bambam, ni bulbul.
तेरे सिवा।
Görüşürüz.
Basi wapendanao wawili waliweza kuagana, kila mmoja akimwambia baadaye uwe na siku njema, uwe na siku njema.
Ah be Vedat.
Akamwambia Vedat, huu ndio ule wakati wa kukupigia sasa, uniambie kwa nini umeweza kufanya vile.
Ah be kardeşim. Vakti gel.
Basi alimpigia simu Vedat,
Aç şu telefonu be.
amesema pokea simu Vedat, lakini Vedat hakupokea simu. Ali naye pia anarudi nyumbani mida hii, anaangalia nyumba ya ambayo anaishi Sevda, kile chumba ambacho aliachiwa na Tukche. Kama familia wanaishi hapo sasa hivi. Anaingia ndani, Aldijan akiwa bado yuko amejilaza chini anacheza cheza. Au baba mwanangu, alimkumbatia
Ne haber? Gel bakalım.
akaambia, vipi unaendeleaje?
Hüdaverdi abi nerede baba?
Vipi, mbona hujakuja na kaka Yudavadi?
O niye?
O daha hastanede.
Amesema bado yuko hospitalini, lakini kila kitu kitakuwa sawa, wala usihofu, sawa?
Ama
Ali.
Aliye,
Bir gelir misin konuşalım?
nahitaji tuzungumze kidogo. Haya basi sawa. Ilibidi atoke, ana mazungumzo kidogo na Ali. Yanahusu nini? Na sisi tunaondoka na Ali, tunaenda kushuhudia ya mazungumzo.
hadi sen.
Hayatakuwa ya watu wawili, na sisi tunaungana nao. Alimwita Chemba, sehemu ambayo anapenda kuja kuongelea. Ukishaitwa huku jua kuna jambo. Basi Ali alielekea kule ambako yuko Ozlem, amsikilize lengo lake ni nini.
Halil'im. Kim yaptı bunu?
Anaambia nini kimetokea? Nani ambaye alifanya hivyo?
Bilmiyorum.
Anaambia mimi sijui.
Bilmiyorsun.
Hujui eh?
Niye öyle bakıyorsun bana?
Kwani unataka mimi nifanye nini labda?
Bilmiyorum işte.
Nimekwambia sijui.
Sen burada olur muydun?
Unafikiri ningejua ningekuwa hapa?
Bilsen burada
Amesema najua, usingekuwa hapa.
sormak için kendini tehlikeye,
Ungekuwa tayari umeshajiingiza kwenye hatari ya kwenda kulipiza kisasi.
Bekliyorsun benden.
Ambia kwa ulikutaka nini nifanye nini?
Gününe kurşun
Ulikuwa kama ningejua ningekaa tu hapa kama nimefungwa mikono vile, wakati mtu amejaribu kushuti kwenye sherehe ya mwanangu.
oturmam mı?
kendini de bizi de bu tehlikelerden tamamen
Amesema hata mimi pia nataka uondoke kwenye hii hatari. Na kuomba basi, tafadhali, naomba tuondoke eneo hili.
yalvarırım gidelim. Ne bu evi, her şeyi,
Tuondoke wote, tuache kila kitu nyuma. Tuende tukaishi sehemu nyingine.
kendimize yeni bir hayat kuralım.
Tukatengeneze maisha mapya pamoja na mwanetu.
Özlem, sen
Akaambia Ozlemwe, unazungumza nini?
neden bahsediyorsun?
Kuondoka kivipi? Mbona sikuelewi?
Benim hayatım.
Maisha yangu mimi yako hapa, siendi popote. Akaambia ndio, najua.
Sevda değil mi bırakamam?
Kwa sababu huwezi kumwacha Sevda. Si ndio hivyo?
Neden anlamıyorsun?
Hivi kwa unashindwa kunielewa lakini wewe? Akaambia hapana.
İyi anlıyorum. Süleyman'dan sonra seni bırakıp gittim diye
Amesema huwezi kunisamehe kwa sababu niliweza kuondoka baada ya kifo cha Suleiman. Na niliweza kumficha Dijan kwa miaka 5 kwako.
yaşanabilir. Kurşun Ali Can'a Ali.
Akaambia ni kwa sababu hiyo. Lakini risasi ambayo imempata Yudavad ingeweza kumpata Dijan pia.
Ama yok.
Lakini hapana.
Ali Can'ı alıp gitmem falan değilmiş.
Tatizo lako sio kwamba mimi kumchukua Dijan.
Derdin Sevda'ymış. Bu yüzden
Tatizo lako ni kwamba kumwacha Sevda ndo uwezi. Kwa sababu hiyo basi unashindwa kujitambua kabisa. Akaambia hebu subiri kwanza.
Umesema urudi nyumbani.
Sen
Umerudi kivi? Mbona sikuelewi? Kama isingekulazimisha kurudi huko ungerudi. Ulikuja kwa sababu DJ ni mgonjwa. Bila hivyo ungerudi hapa wewe.
beni evlat acısı
Uliniacha nikiwa na maumivu ya kumpoteza mtoto. Lakini haikutosha, ukamficha mwanangu kwa miaka 5 bila mimi kujua lolote lile.
sakladın. Kalmasaydın
Kwa hiyo ulilazimisha na hilo pia.
öğrenemeyecektim bile Özlem.
Hivi bila DJ ni kuumwa ungekuja hapa? Acha kuniongelea upuuzi wewe. Unaongea pumba gani? Dada likamshuka shu. Tunarudi kwa Erniko, kwenye kaburi la Erniko. Vedat bado yuko na huzuni sana. Amekuja kwenye kaburi la babake. Yaani hajui afanye nini. Amuue Ali, akimuua Ali basi atamuhuzunisha Pilot kwa sababu ni ndugu yake wa damu. Mara simu yake ilikuwa inaita muda huo, na simu nyingine alikuwa anapiga, alikuwa ni Pilot. Hakupokea ile simu, alikata na kuiweka pembeni.
Ne yapacağım ben baba?
Anasema, baba, mimi nifanye nini sasa? Kipi nitakifanya ambacho kitakuwa sahihi?
Tam katilini
Nimepata muuaji ambaye tulisema kwamba tutalipiza kisasi kwa kukuua, lakini mkono wangu imefungwa, mikono yangu na miguu yote kwa pamoja imefungwa.
kanını yerde bırak. Oğlum bağlandı. Aradığım adam
Mtu ambaye nilikuwa namtafuta miaka mingi amekuwa ni ndugu wa Pilot, ambaye pia mimi ni kama ndugu yangu.
yıllardır aradığım
Ni hatima gani? Lakini
oğlun bildiğin benden
kwa mkono mwingine
bir gün bile üvey evlat olduğunu hissettirmediğin,
nina ndugu ambaye ameshare baba mmoja mama mmoja na Pilot, lakini kwenye mkono mwingine nina Pilot ambaye siku zote nilikuwa namchukulia kama vile ni ndugu yangu, lakini pia hawa wawili ni ndugu.
öbür tarafta pilotun özbesi katilin kardeş baba.
Nifanye nini sasa?
Aynı aynı canla.
Muuaji Al Holgul ni kaka wa Pilot.
Bir ben yalnız kaldım.
Nimeachwa peke yangu, sina mtu saizi.
Çare
Analia, anajiona yuko mpweke. Pilot atamtenga kwa sababu tayari ameshampata ndugu yake wa damu, na anashindwa kumuua Ali kwa sababu kama akimuua basi atakuwa amemkela Pilot.
yapacağım ben baba.
Niambie nifanye nini
Pilotun abi dediğiyle,
kaka Pilot?
pilotun uğruna kurşun
Kama nikimpiga risasi Ali, Pilot atakinga ile risasi na nitakuwa nimemuua yeye.
sıkacak mı? Onu vurmayı gezeceğim.
Nifanye nini mimi? Mbona mambo yanakuwa magumu hivi? Nifanye nini babangu? Okay, basi tunarudi ndani. Ali ameshabadilisha nguo, akamwambia hebu njoo hapa basi.
Baba, benim bir tane daha
Baba, hivi unajua kwamba nina mjomba mwingine?
pilot amcam söyledi.
Pilot amesema nina mjomba mwingine anaitwa Vedat. Lakini nataka kuwa na furaha na mimi.
Ama o ya pilot Allah ne amca dedi.
Amesema Pilot niache bwana. Mjomba mjomba mpwa nini? Mimi sina mjomba.
Nerede gördün sen onu?
Wewe ulimwona wapi huyo mtu?
Kapının
Alikuwa hapa mlangoni kwetu.
Tamam ben
Basi sawa, nitaongea naye.
de sonra olur mu?
Mimi nikikutana naye tena nitazungumza naye. Sawa.
Hadi oyuna devam.
Sawa, endelea kucheza.
Demek evime kadar geldin.
Kwa hiyo Vedat anakuja mpaka nyumbani kwangu sasa hivi. Basi alichukua jaketi lake na kuweza kuondoka eneo hilo. Wapi anakoelekea sijui ni wapi. Alitoka nje na kufikiria kidogo. Anamuwaza Vedat asija kamdhuru Aldija.
Onun yanına kadar. Ha?
Amesema huu ni wakati wa kuongea ukweli na wewe Vedat, wa kukutana uso kwa uso tuweze kuyamaliza haya.
Yüzleş.
Anaelekea kwa Vedat, bora waende wakayamalize, kama kumuua muue yeye. Tunarudi kwenye hangal ya bwana Vedat na Pilot. Tunaona kuna watu wako hapa wamesimama mbele yake, hatujui ni nani.
Lakini Vedat anapomwangalia vizuri anamtambua huyu ni nani.
Vedat.
Vedat, nini kimetokea?
Ne oldu lan?
Unataka nini?
İstiyorsun.
Kardeşimin kanını.
Akamwambia damu ya kakaangu.
Bak pilot.
Anakumbuka Kayupi ni yule ambaye aliweza kumuua.
Hoş zaten.
Aliambia wazazi wetu walikuwa marafiki, lakini usije ukawa kama babako.
Ama
Aliweza kumpiga risasi, ameshakumbuka. Amwambia lakini kabla hajazungumza chochote kile, kumbe hakuwa peke yake bwana, walikuwa wako wengi sana.
Kardeşinin kanını pusu kurarak.
Kwa amesema utalipiza damu ya kakaako kwa kutega mtego wa kipuuzi kama huu.
Ha? Sen erkeklik bekleyen ne kabahat.
Mimi nilifikia pengine kuna mwanaume wa kweli kwenye familia yenu, kumbe hakuna lolote.
Babana küfür etti, ben de çektim vurdum lan.
Aliweza kumtusi babangu, ndio maana niliweza kumuua. Aliambia ndio hivyo Basi sawa, kwa sababu umekuwa mwenda wazimu kwa sababu ya babako, itabidi uweze ukalale pembeni yake pia.
madem ki bab kadar biz de seni on... Şimdi son duanı et.
Sali sala zako za mwisho. Basi mara mlio wa risasi uliweza kusikika upande mwingine.
Gidin bakın.
Akaambia bwana, mkaangalie nani huyo. Ilibidi vijana wake waende wakashuhudie. Lakini mara anakuta anawekewa pipe kwenye kichwa chake. Na nani akuwa mwingine alikuwa ni Ali.
İndir o silahı.
Akamwambia weka silaha yako chini.
Sen kimsin?
Akaambia wewe ni nani? Aliambia kama unataka kunijua basi ngoja nisogee kwa mbele. Ushaniona eh? Alimwambia nakutambua wewe.
Ali Hüroğlu.
Wewe ni Ali Horgul.
Kim olduğumu
Akaambia kama umeshanijua ni nani, basi unajua nini ambacho nachoenda kufanya.
biliyorsundur.
Pindi ninapokuambia weka silaha chini, ukishindwa unajua nini ambacho kinaenda kutokea, si ndio eh? Basi jamaa kwa sababu anamfahamu Ali Horgul ni nani na anajua bara lake, ilibidi aache. Na vijana wake walikuwa wanakuja pia, akaambia acheni, huu ni moto mwingine, wala tusiuchokoze.
Bu adam kardeşimi öldürdü.
Amesema huyu amemuua kakangu, ambaye nenda polisi ukaripoti. Sasa hivi ninachotaka upotee hapa. Njia pekee ni kwenda kuripoti. Aliambia Vedat, mshukuru sana Ali Horgul.
Ali
Muda huu ameweza kuokoa maisha yako.
kurtardın.
Lakini sio kwamba ameishia hapa.
Bakmayız.
Damu ya kakaangu lazima ilipizwe.
Ne zamanı
Tutakutana tena. Akaambia kama unavyosema sawa, lakini tukutane kama wanaume bila silaha.
çekerken korumadan. Tamam mı lan?
Unakubaliana hilo? Alimwambia wewe ondoka.
Eyvallah.
Alimwambia kama ulivyosema basi tutakutana man to man. Basi lile kundi la watu liliweza kuondoka. Sasa amebakia pilot na amebakia Vedat pamoja na Ali. Nini kinaenda kutokea kwa wawili hawa?
Kim bunlar Vedat?
Ambaye ni kina nani wa Vedat?
Kimse kim?
Naambia ina tofauti gani na wewe?
Ya seni.
Ha?
Aydın. Hem sen bana niye yardım ediyorsun?
Na kwa nini umenisaidia kwanza? Lengo lako nini? Hebu ongea basi nikusikie. Basi na hapo tunakamilisha sehemu ya 244 ya Love and Secret, na hii ikiwa sauti The Viper Mapi DJ wa Magic Voice, the Supernatural Voice, Voice of Africa, the Voice Killer, the King himself, the King of Voice. Twende katika sehemu ya 245 kuweza kujua nini kinaenda kujili zaidi, maana mambo yako mule mule ni bulbul.